Mheshimiwa wa mtandao wetu wa Omokenya TV, unapoendelea kutazama hii kanda, naomba nikusalimie. Hujambo? Natumai umzima, ubuheri wa afya, nami penye nipo kukwema. Kwa kusema ukweli halisi wa mambo, taifa lile ambalo ungependa kukaa ni taifa letu la Kenya. Kwa sababu gani? Liko na mambo mengi ambayo unapoamuka unapatana na haya ambayo yanaendelea, lakini furaha mbwito mbwito ambayo isiyokuwa ya kifani imejaa katika sekta ya siasa. Kuna yale ambayo naenda kufahamisha kuhusiana na madai ya rais na mwanasheria mkuu kushitakiwa. Kisha baadaye tutakuwa tunaangalia kwa undani katiba ya Kenya iliyopitishwa na Wakenya inasema nini kuhusiana na madai haya yote. Lakini kabla nizame kwa undani, naomba kushukuru wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo. Unapoendelea kutazama na kuomba kwa unyenyekevu na heshima kubwa utukabidhi like. Kuna alama ya kidole hapa chini mwa kanda, bonyeza hiyo alama ya kidole kama njia moja ya kutukabidhi like. Na ikiwa hauja subscribe, wewe ni mgeni, karibu. Kuna kitufe hapo chini kimeandikwa subscribe. Bonyeza hicho kitufe ili kuandikiwa subscribed. Kwa wale ambao bado hawaja subscribe, wale ambao wamesubscribe mnaandikiwa subscribed. Asante kwa kuzidi kunipiga jeki katika platform yetu ya Omokenya TV. Kando yake kuna kengele, bonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapozigua katika mtandao huu wa Omokenya TV, maana tunapoweka kanda utakuwa unapokeza notification ya kufahamisha kwamba Omokenya TV imeweka kanda mpya ambayo inastahili kutazamwa. Sambaza hii kanda kwa umoja wa mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp na hata katika mtandao ule mwingine wa Facebook ili tuendelee kujulisha wengi tena zaidi. Nakimbia kwa sababu sina wakati. Sasa kulingana na gazeti la Kenyans.co.ke limeweza kuchapisha ripoti hapa na kusema vile ifuatavyo: petition filed in court seeking to jail Ruto Koskei over contempt of court. Umesikiza? Gazeti hili linaendelea kusema ya kwamba two petitioners have brought a case before the court seeking to have President William Ruto jailed for contempt of court. The petitioners, represented by senior counsel Paul Muite, filed a petition seeking legal action against the president, Attorney General Dorcas Oduor, and the head of public service Felix Koskei over the gazettement of appointments to the Independent Boundaries and Electoral Commission despite court orders powering the process. Umesikiza kwamba walalamishi wawili waliweza wakiongozwa na Paul Muite ambaye ni wakili, wanadaiwa kufika katika mahakama kuu ili kuwashitaki na kutafuta ruhusa ya Rais William Ruto, Dorcas Oduor ambaye ni mwanasheria mkuu na Head of Public Service Felix Koskei ili washitakiwe na kufungwa kwa miaka 2 kwa kile ambacho wanasema ni kukiuka agizo la mahakama kuhusiana na uteuzi wa makamishena wa tume ya IEBC. Nikueleze kidogo ndio tuelewane. Sasa hivi tuko na makamishena wa tume ya IEBC wapya ambao waliweza kuteuliwa na ofisi ya Rais William Ruto. Wakati mchakato ulikuwa unaendelea wa vetting ili kujua kama wanaweza hawa makamishena na mwenyekiti mpya katika tume ya IEBC ikiwa wataweza kufanya hiyo kazi, kuna petitioner mara ya kwanza alienda mahakamani kutafuta vetting ama mchakato wa kuwafanyisha mahojiano usimamishwe kwa sababu ile ama kile ambacho kilikuwa kifuatiliwe vizuri hakikuwa kinafuatiliwa, majina hapa na pale, kuorodheshwa hapa na pale. Lakini mahakama kupitia wakati huo sasa, kabla ya uteuzi wa Rais William Ruto, mahakama kupitia Justice Lawrence Mugambi akatoa what we call conservatory order ya kusitisha ama kuzuia mchakato wa mahojiano kuendelea, lakini baadaye wakaruhusiwa hapa na pale. Sasa baada ya Ruto kuwateua makamishena hawa, ndio maana tumeshuhudia kesi inafikishwa mahakamani.
Ya kuomba Ruto, Felix Kosgei na Dorcas Oduor waweze kufungwa kwa kuenda kinyume na agizo lililotolewa na mahakama, uteuzi huo ungesimamishwa. Tulishuhudia Rais William Ruto akiwateua makamishena wa tume ya IEBC wakiongozwa na Erastus Ethekon ambaye atakuwa mwenyekiti wa IEBC, Anne Njeri kamishena, Moses Alutalala kamishena, Mary Karen kamishena, Hassan Nur Hassan kamishena, Francis Oduor kamishena na Fahima Araphat. Hao ni makamishena. Nao sasa walienda ili waweze kufunguliwa mashtaka. But I want to put this into perspective because we need to understand what the Constitution says about proposing or rather prosecuting the current president. According to the Constitution, which was promulgated in the year 2010, it says, ile katiba Wakenya mlipitisha inasema hivi kwa kipengele cha 143 inasema protection, mambo ya ulinzi sasa, protection from legal proceedings. Clause 1 inasema hivi, criminal proceedings shall, umesikiza hapo, auxiliary verb, shall not be instituted or continued in any court against the president or a person performing the functions of that office during their tenure of office. Mesikiza? Sasa kulingana na katiba ile iliyopitishwa na Wakenya mwaka 2010 kwa kipengele cha 143 kuhusiana na ulinzi, imeweka peupe kwamba rais yule ambaye yuko mamlakani ama mtu yeyote ambaye yuko ikulu kwa kufanya kazi kwa muda ule ako afisini kama head of state, hawezi kushitakiwa, hawezi fanyiwa chochote. Kwa hivyo amekuwa covered na the Constitution of Kenya, kumaanisha mambo ya wakili Paul Muite kuenda mahakamani kuomba ombi waweze kufungwa kwa miaka 2 kwa kukiuka agizo la mahakama is null and void. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala haya ya kisiasa. Tukutane katika kanda ambayo nitatengeneza hapo baadaye. If you have not subscribed to our YouTube channel, I'm requesting you to consider subscribing by hitting the subscribe button that is down here. Once you are done, remember to turn on the notification bell so that the moment we upload any new video clip, you'll be notified automatically by YouTube that Omokenya TV has uploaded a new video clip to watch. Remember to share our content to other WhatsApp groups that have on Facebook. That is the only way we can continue building this channel of ours, Omokenya TV. Be blessed by our Supreme Being we love Heaven. Let's meet in the next video. Bye bye, ladies and gentlemen.